Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, tunamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kutekeleza ibada hii ya swala ya Ijumaa ya leo. Tusemeni sote alhamdulillah. Kikubwa ni kile tunachokisema kila leo, kuendelea kumbembeleza Mwenyezi Mungu kila anapotufadhilisha tukapata fursa ya kumwabudu kama hivi, basi atupokelee ibada zetu kwa hali tuliyokuwa nayo. Hivyo hivyo tunavyoswali kwa juhudi zetu na maarifa yetu, azipokee. Saidna Abdallah al-Haddadi anasema katika miongoni mwa dua zake alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema khudh minna jumalan wala tutalibna bitafsili, khudh minna jumalan wala tutalibna bitafsili. Mwenyezi Mungu tunakuomba, chukua kutoka kwetu hizi ibada zetu hizi, zichukue jumla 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 jumla, na wala usitutake tena ukazichunguza kitu baada ya kitu. Hebu tuangalie takbiratul ihrami ya Walidi ikoje. Usitizame Mungu, ukiitizama huipati, haipo ile Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu usiitizame, kwa sababu wakati nasema Allahu Akbar, sheria inanitaka niwe pale ninamhudhurisha Mwenyezi Mungu na kunuia Allahu Akbar, tena na ishara ya nini? Ya mikono. Mnajua maana yake? Maana yake hii dunia hii iliyokuwa mbele yangu naitupa nyuma. Allahu Akbar, namkamata Mwenyezi Mungu. Wakati ule naleta takbiratul ihram, niitupe dunia nimkumbatie Allah. Sasa usiitizame Mungu, khudh minni au minna jumalan wala tutalibini au wala tutalibina bitafdhili. Tuchukue jumla jumla, usituchukue kidogo kidogo kuangalia kila kitu usahihi wake. Hatutokuwa na swala sisi waja wako. Manake badala ya kuitupa dunia wakati wa kuswali, sisi ndio tunaikumbatia. Allahu, unawaza ile mbili mbili ile hata sio sawa sawa, lakini ifanyeje tu. Nasikika au spika mbovu inasikika? Na wala usitizame hiyo dua istiftah yetu, Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asilan wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin au wa ana minal muslimin. Hii pia usiitizame kwa sababu mimi pia sijui au naijua naisema kama kasuku, maana yake siyaelewi au sijaisema hata siku moja tangu nimeanza kuswali. Pia humo usinitizame. Khudh minna jumalan wala tutalibna bitafsiri. Tumswalie Mtume Muhammad. Tukitoka hapo tunatakiwa tusome hiyo Suratul Fatiha. Hiyo ndio usiitizame kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakubali swala ya mtu ambayo haijasomwa ndani yake nini? Suratul Fatiha. Inna Allaha la yaqbalu salata abdihi ma lam yaqra fihi bi ummi alkitab. Mwenyezi Mungu hakubali swala ya mja ikiwa haijasoma suratu.
Sasa mimi ndo sina hiyo Fatiha yenyewe, maana ndani ya suratul Fatiha inatakiwa isome Qur'ani, isomwe. Sisi tunasoma Qur'ani badala ya kusoma tunasoma Qur'an au Qur'an au Qur'an. Hizo zote ndio zinazosoma hapo. Ukisikiliza kila mmoja, hebu tusomee suratul Fatiha, inatakiwa isome Qur'ani, mtu anatoka na Qur'ani. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ni hemi tupu, hiyo inaitwa Qur'ani. Umeelewa? Au inasoma Qur'ani, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, yeye ni he mwanzo mwisho. Ihdina, inaitwa nini? Qur'ani. Na kuna wengine tena ndio wao wanataka Kiarabu sana, wanasoma Qur'ani, anaanza na alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Inatakiwa suratul Fatiha iliyokamilika. Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu wa iyyaka, mwenyewe unaelewa
Moja yake.
ndio Al-Haddad anasema, anamwambiaje Mungu? Khudh minna jumalan wala tutalibna bitafsili, tuchukue jumla jumla hivyo hivyo, haya na udhaifu wetu. Tusemeni wote, khudh minna jumalan, khudh minna jumalan wala tutalibna bitafsili. Mwenyezi Mungu zipokee ibada zetu jumla jumla, na wala usitutake uwazi na upambanuzi wa kila kimoja. Amina ya rabbal alamin. Mwenyezi Mungu atukubalie. Tumesikia hutuba ya mtoto wetu Omari Maulidi Bago akituasa na kutukumbusha vitu viwili. Tupo katika msimu wa hija, lakini tunakaribia msimu wa sunna ya kuchinja. Sunna ya na hija hii jamani inaitwa hija gani? Hijjatul hajjul udhiya au hijjatul udhiya, hija ya kuchinja, hija ya kuchinja, hija ya kuchinja. Mbele yake tunakutana na Eidul Udhiya, idi ya Wengine wanakosea wanasema Eidul Haji, sio Eidul Haji, ni idi ya kuchinja. Idi ya mbele tutakuja kuelezana huko. Mimi sijasoma sana, lakini nimesoma soma, sijapata kuona hata kitabu kimoja cha fiqh kikielezea mlango wa hija hii inaitwa Eidul Haji, ni Eidul Udhiya. Tuendelee kusoma. Na hapo niongeze kitu kidogo. Tuna tatizo la Waislamu kutotaka kusoma, lakini ni wepesi wa kutoa fatwa. Waislamu hatutaki kusoma, tunapenda sana kutoa. Sasa hivi kila mtu ni mtu wa kutoa fatwa, ni shekhe. Kaupata wapi ushehe wake hatujui, lakini mwenyewe hana tabu tena, hivyo kwa wepesi kama alivyohitaji mtoto wetu mitandao sasa hivi, anatoa simu yake anaiweka mbele, anajirekodi naye anatoa fatwa. Juzi nimemsikia mtu mmoja anasema pweza haramu.
Sasa kwezi
Sijui umeona pweza haramu, kaeka simu yake mbele mwenyewe anasema pweza.
mimi nimeiona.
Tunaulizwa sisi, vipi pweza haramu? Nitaambia ndio mtajijua, msome sasa. Balaa linakuja hilo. Watu ruwaibi ndio wanaozungumzia hii dini. Ruwaibi kwa wale waliotaja Mtume ni rajulu tafihu yatakallamu ala amri nnas, ni kijitu jitu tu kinaamua kuzungumza mambo ya watu. Hapana Waislamu, hii dini ni elimu, elimu yetu ni dini. Hamna kujikutia kujitokea tokea tu. Usione tabu, mtafute mtu akusomeshe, mtafute mtu aende kukusomesha. Usawa katika hili hakuna kwamba kila mmoja shekhe tu. Sisi wenyewe hatujakuwa mashehe. Nasema sisi kwa sababu na mimi nipo katika talabatul ilmi. Mimi nimekaa madrasa, nimesoma kwetu, nimesoma kwa mashehe, lakini bado sijafaa kuitwa shekhe, bado. Inatokea tu ndo kama hivi kwamba unaona jicho moja wenzio hawaoni kabisa, unawashika mkono. Si inaeleweka? Wewe unaona kidogo hivi, mwingine wenzio hawaoni, ambia twendeni, ndio sisi na hao wengine.
Chomoyo.
Umeelewa vizuri eh? Anasema al-a'waru inda al-umyani sayyiduhum, chongo kwa wasioona kabisa ndio mjanja wao, ndio sisi tunapata huo ujanja janja.
Madaraka wewe, sallallahu alaihi.
Imeeleweka? Sheikh Nurdin, siku nyingi sijakuona, nimekumisi. Al-a'waru inda al-umyani sayyiduhum, kichongo kwa wasioona kabisa ndio mjanja wao, ndio sisi tunapata ujanja kwa sababu wengi wetu hawaoni kabisa. Sawa sawa na wengi hawa ambao kwamba sasa hivi sisi tunaona matajiri. Hapana, si matajiri, bali ni watu wenye nafuu katikati ya mafukara. Watu wana nafuu ya maisha katikati ya kina Mursalina hawa ambao hawana kitu kabisa. Basi wale tunaoita matajiri.
Kweli kweli.
Umeelewa? Tajiri afikirii namna ya kutoa hela. Tajiri afikirii kutoa sadaka, kwamba kabla hajatoa sadaka anaweza kupiga hesabu kisha ndo anatoa. Huyo ni mtu mwenye nafuu. Tajiri tayari fungu lake la zaka na sadaka lipo tu, na kawaachia watu, wewe na wewe ukifika wakati wa sadaka toa, wewe huku ukifika wakati wa zaka toa. Umeelewa? Huyo ndo nani? Sasa wewe watu wao hauna, akikupitia mtu wa TRA roho pa pa, wewe sio tajiri, wewe una nafuu mbele zetu. Nurdini upo? Na ndio hawa mashehe hawa wakina Walidi hao ni vichongo mbele wasioona kabisa. Sasa wewe mwenzangu hujaenda chuoni kabisa, inakuwaje madaraka? Inakuwaje? Haya, kwa hiyo mtoto wetu huyu ametuhusia hapo mambo haya mawili. Moja katika mambo hayo ni mambo ya hija, na wanachuoni wanakwambia huwezi kuwa mwanachuoni ila ujue vitu vitatu kwa usahihi,
Allah
vitu vya kisheria kwa usahihi, uvijue nje ndani kwa usahihi. Cha kwanza ujue hija na mipango yake, alhaju wa anwa'uhu, ujue hija na mipango, hija na mipango yake. Hija hii ni qiran, hija hii ni qiratu, hii ni tamattu'i. Si umeelewa babu? Uijue hicho cha ngapi hicho? Cha kwanza. Haya, leo ukiulizwa hija, tofauti ya hija qirani na tamattu'i, Wengi hapa tuko tunaitafuta mbinguni, ishashuka huko, haipo, iko huku kule, haipo tena, Mungu keshaileta huko, kwamba hebu tuambie tofauti ya qirani na tamattu'i. Unaanza bwana, huku haipo, ishashushwa na Mwenyezi Mungu kupitia kwenye msahafu.
kwa hiyo tunayo hivi
Wewe tuijue hija,
kwa darasa
Na mitindo yake nje ndani. Haya, wako wapi hapo? Cha pili, ili uwe mwanachuoni lazima ujue mirathi na mitindo yake. Mtu akifa inakuwaje? Kaacha mali, anarithiwa na nani? Nani anamzuia mwenziwe kumzuia? Maana kuna hajbu hirmani na hajbu babu, umesahau? Upambane. Wako wapi shughuli yao? Kuzisoma hizo ndoa vizuri, maanake sasa hivi moja katika matatizo ni ndoa zetu. Mtu anaoa siku hiyo hiyo na siku hiyo kaacha bila mwenye kujua. Ndoa nyingi tu, mtu anaoa alafu siku hiyo hiyo. Hapa hapa ishawahi kutokea tukio siku moja, mtu anaoa hapa, anaozeshwa, anaongeza mke wa pili, ghafla mke wake wa kwanza kaambiwa, kaingia na ndoa ishafungwa. Nimeelewa hapa? Na mwozeshaji mursalina kakaa mwenyewe, uzawijuka sijui ma amara Allahu bihi sijui ndio nini, anaingia mwanamke katikati na Bible yake kalishika mkononi na ndani kavaa pensi, kafika vipi hapa? Na ndoa ilikuwa ishafungwa pale pale, kaka sijaoa nishamuacha. Haya, vipi hapa? Ndio mimi sijaoa, sio mimi, sio mimi. Sio wewe vipi na uko hapa? Anasingizia Imamu Jafari, huyu ndio bwana harusi. Akaambia wewe acha ujinga tuondoke.
Hapa hapa isha.
Sasa mambo mangapi hayo? Matatu. Kwanza, mtu lazima ujue hija vizuri sana. Pili, lazima ujue mirathi vizuri sana. Na tatu, ujue ndoa na mambo yake vizuri sana, nje ndani. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hawa, atufanye sisi na katika kundi la arifina alfahimina, maana ndio jambo letu. Kwa hiyo ametuelezea na nimependa hotuba ile, akiwa hasa mahujaji ambao mara hii Mungu amewapa bahati kwenda huko, na amelisema katika wakati mwafaka. Ndugu zangu, ni jana tu mimi nilikuwa pahala na peruzi katika hiyo mitandao, nimemuona mtu yuko na mkewe. Sasa sijui ni hija hii, hija haijaanza, lakini watu wanafanya umra huko sasa hivi, maana hija inaanza mwezi 8 mfungo 3, bado hatujaingia, sio? Lakini watu washaanza kwenda huko. Tumekwama.
Umefikia hapo?
Mimi nimeona jana, na wewe tafuta tafuta leo, kwa sababu mtandao unakuletea kila kitu. Wallahi imo mtu kapiga upara wake, anachuma kweli kweli. Huyo mwanamke mwenyewe mzuri, mzuri kweli kweli, mzuri, kamng'ang'ania hivi huko, anasema labbaik allahumma labbaik. Jamani, hiyo sio hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kwengu mimi hija zenu. Mtume alikuwa hana wake? Alikuwa hana? Nani ana wake wazuri kuliko wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Waarabu, Makuraishi. Wewe chukua kama Mama Aisha namna alivyokuwa, wake zake wazuri. Hivyo tulipata kusikia siku moja alikwenda naye pale akamshika kiuno akampiga mabusu. Tunakwenda wapi? Fa aina tadhhabun? Tunakwenda wapi? Na kwani lazima ukienda kule lazima ujiselfu? Wamekataza? Bora. Bora wakataze, bora kabisa. Bora wakataze. Hija tumekwenda mara chungu mzima sisi, hatukuona vitu vile. Mwingine anakwenda na paka wake pale, paka unaona paka la kizungu si la Kiarabu, anahuja.
Unasema sema. Na picha nyingi zinazopigwa pale nyingi, mtu kaipa Alkaaba mgongo, nyingi zizameni. Kaika Alkaaba huko sana anapiga hivi. Ile inatakiwa uielekee, na ukielekea ukipiga picha uwe ni Alkaaba. Ria. Ria na ria ni shirki ndogo. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafaa, kisha ndio wayuqimu sala wayutu zaka. Watu hawakuamrishwa ila kuifanya dini kwa ikhlasi, ndicho alichotuamrisha Mwenyezi Mungu. Akhlis fika alqalilu min alamal. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, ifanyie ikhlasi ibada yako, hata kama ndogo itakutosha, lakini kama haina ikhlasi ibada ndefu haikutoshi pia. Hilo lipo katika kila sehemu siku hizi, hata huko watu wakiingia kuswalisha mwakina Mursalina. Juzi kuna mtu mmoja huko ninapokaa yupo karibu na msikiti, lakini anakuja msikitini kwetu alfajiri. Vipi? Anasema ai, pale imamu wa pale ujipange. Wapi? We acha. Ukimkuta anaserereka, ndio anaserereka, maana anakamata Suratul Baqara yote. Anaanza bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, dhalikal kitabu la. Watu wanachelewa mpaka mabasi, kwa sababu hapo msikiti upo karibu na mabasi ya kwenda Mombasa. Kwa mtu anaanza anaswali na nguvu zake hivi, nusu anaanza, nusu imamu anaserereka tu. Wewe Mursalina bwana, kweli una sauti nzuri bwana, usifanye hivyo bwana. Hii misikiti hii ya mabarabarani hii haitakiwi watu unatiririka. Hata siku kama ya Ijumaa, umeona sura tunasoma zile aya zile tatu tatu tu. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'iman qul ma 'inda Allahi khairun minal lahwi wa minat tijara wallahu khairur raziqin. Allahu akbar, inatosha. So unaunganisha tu, unaunganisha. Na ukitaka kujua kama zile ria zile, tizama swala ya dhuhuri na alasiri inakuwa ndefu. Na sasa imamu wewe kusema Allahu akbar, mwanzo Allahu akbar, dakika 10 haifiki tushamaliza hizi za mchana. Lakini mngoje magharibi, isha na alfajiri, anaserereka, anana na suratu al-An'am, sio ria. Sawa? Mungu atunusuru, Mungu atunusuru. Haya, na hija hizo za huko. Kwa hiyo nimependa mimi nilisemee hili, lakini nukta muhimu jamani, hija ni ibada kongwe, ni ibada kongwe sana. Na ile nyumba pale ni nyumba kongwe, mwenyewe Mwenyezi Mungu ameita Albaitul Atiq. Unaweza mkachukua kama picnic? Hapana, nendeni mkafanye haju al-mabrur. Haju mabrur maana yake nini? Ni hija iliyotekelezwa na kukamilishiwa mipango yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hija kama hiyo haina malipo isipokuwa pepo. Sasa utakwenda peponi huku na busubusu pale, huku unapiga piga picha? Hapa twendeni tukajifunge. Na sisi wengine ambao bado hatujapata kwenda hija, tusikate tamaa, tuwe na mipango ya kuhakikisha tunakwenda hija, tuwe na mipango ya kuhakikisha tunakwenda. Kuwa na bajeti kama ulivyokuwa na bajeti ya kiwanja kwa kupitia huo mshahara wako, Basi kuwa na bajeti ya hija. Si imeeleweka mtu? Wengi tuna bajeti za viwanja. Nikishamaliza kiwanja nijenge, nikishamaliza kujenga ninunue shamba, nikimaliza shamba ninunue gari. Katika mipango yetu hakuna mtu ana mpango wa hija. Hija kwake yeye anakufuata shekhe, bwana vipi, hakuna tiketi za bure huko? Hakuna la bure. Wengi tunangojea hija za kupelekwa. Narudia hapo, yaani hija imekuwa ni sadaka. Wengi tu mimi napata bwana vipi bwana, mimi passport ninayo bwana, zikitokea huko za mfalme. Mfalme gani? Mfalme gani? Madaraka pana lanahdiyannahum sublana. Njoo na mikakati. Yaani wewe amka tu kuanzia kesho, 2000 hii naiweka kwenye kibubu, ni mchango wangu wa kuanza kwenda hija. Weka kila siku, weka kila siku 2000. 2000 kwa mwaka mmoja ni 720,000. Nimekuanzia 2000. Je, kama unaweka kila siku 20,000? Kuna watu wana hela kawaida tu, kila siku anaweza kuweka 200,000. Kesho kesho kutwa anakwenda hija. Mimi kupa hesabu ndogo tu. 2000 ukiweka kila siku kwa siku 360 zikikutana unapata 720,000. Ukiweka 10,000, ukiweka 20,000, Mungu amekujalia unaweka 50,000. Mungu anakujalia wewe unaweza bwana, weka laki mursalina, unakwenda hija. Lakini unangojea tena bwana, vipi huko za mfalme? Mfalme gani? Wa Omani? Yeye mwenyewe hajijui, atakujua wewe huko. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Ninachotaka kama nachekesha, lakini tuje na mipango sasa ya kuwa na hamu. Hufili wewe kwenda pale kwa Mwenyezi Mungu kwa hela yako. Wazee wa zamani mimi niliwapenda sana. Walikuwa kitu cha kwanza kwao, walikuwa na mwimbo wao wanasema sina hali wala mali ningemzuru nabia. Na wakaimba mpaka nyimbo yao ile, wengine hawaipendi. Ewe njiwa wa Madina msalimie Mtume, anaongea na njiwa. Ile hamu yake mtu kwenda hija, na akawa na mikakati, akivuna korosho zake ana fungu la kwenda hija, akivuna miogo yake ana fungu la kwenda hija, akiuza nyumba yake ana fungu la kwenda hija. Na Mungu aliwawezesha. Mwenyewe anasema ukijipanga na mimi nitakuwezesha. Nenda sasa kwa mtu, bwana, mimi nishapata milioni kadhaa, zimepungua kiasi kadhaa. Na niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, bado sisi wa Tanzania sisi bado tunakwenda hija kwa bei rahisi, bado bei rahisi sana. Leo nimeongea na mtu anatoka Norway anakwenda hija kwa dola 22,000. Sawa sana Tanzania mane, milioni 50 hiyo. Sisi milioni ngapi? Milioni 8, milioni 9, waghali kabisa milioni 10. Anatizama tofauti. Bado milioni 10. Ikitajwa hivi figa yake, milioni 10, shetani anakuwekea kati. Lakini ngojea kama mtu anakuambia unipati mpaka unipe 10,000, milioni 10, unapata upate. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Awajalie ndugu zetu wanaokwenda haji mwaka huu hija zao ziwe mabruru. Mungu azikubali na watupelekee salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nyie mliokuwepo hapa ambao mmepata bahati ya kwenda, msiondoke isipokuwa mnawaaga ndugu zenu, Mwambie nakwenda haji ndugu yangu, tusameheane, ndio sunna ile. Usiondoke tu kwa siri siri, husda. Kuna watu wasapata tiketi zao za hija, unasikia kishaondoka, mbona hakuaga? Nilikuwa naogopa husda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kabla ya kuondoka kwenda hija, wacha hija tu, hata safari ya kutoka hapa kwenda Tanga, Mkuranga, Kibaha, waage ndugu zako, kisha naambia Mwenyezi Mungu na kuachia mji wangu na watu wangu na watoto wangu, ndio unaondoka. Safari ina mambo. Safari, hujasikia kile kisa cha yule Mpemba aliondoka mmoja kwenda kuhiji, akuaga ndugu zake, ikaja habari kafa.
Wale akaambia Makame amekufa huko. Mpemba mmoja akaambia hawa huku wanakufa je wao walimfuata Mungu huko huko. Tumeelewa? Kwa hiyo tuagane, waage, na ukirudi wale walioaga waambie nimerudi, na usifanye kama alivyosema Sheikh Umar hapa kwamba tena jina ndio linabadilika tena. Maadamu ushapata hija yako moja kama hivi Mursalina, ukiitwa Mursalina utaki wewe ni Alhaji wewe. Utapata hela. Mimi Alhaji, majina yamekufa tena, jina lako ni Alhaji. Na ukienda harusi sasa hichi kilemba hichi hija mwaka jana hii, ili watu wajue kama ria. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma qina iyyahum sharra masaibid dunya wad din. Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kafatil muslimin bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma ya rabbi inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina man ma'ana ma ma'ana wa man ahatat bihi shabaqat qulubina judurat buyutina wa haula'i al-khaliqat ajma'in. Wa qul lana wa lahum khayra hafidhin ya khayra mustawdi'in fil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Omar.